Ni wakaribishe wapenzi watazamaji na mnaoendelea kufuatilia mahubiri na vipindi mbalimbali katika channel zetu za Amazing Grace Production pamoja na Uhuru Hatimaye, ya kwamba Mungu amekuwa mwema sana katika maisha yetu na Mungu amekuwa mwaminifu mno katika maisha ya kila mmoja wetu. Na ni baraka za Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba ni rehema za Mungu ya kwamba hatuangamii, na neema zake ni mpya kila siku asubuhi. Habari njema iliyoje ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi na ya kwamba yeye anasikia tunapoomba na anajibu maombi. Kwa nini usiungane nami katika ombi hili kabla tujaanza somo letu la leo? Baba wa mbinguni, tubariki tunapozungumza neno lako. Sema nasi katika mioyo yetu na tukapate kukusikia kwa moyo wa upendo na sauti ile ya pole ikapate kusikika katika mioyo yetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Watu wengi sana wanajiuliza mambo ya maisha ya maombi, na wanaweza kujiuliza ya kwamba ni nini kusudi la ufunguo wa maombi? Makusudi ya ufunguo wa maombi. Maombi ni ufunguo. Rafiki yangu, nataka kukuambia kuna nguvu katika kuomba, kuna nguvu katika maombi. Habari njema ni hii ya kwamba iko nguvu katika maombi, na maombi ni ufunguo, ufunguo wa kweli, ni ufunguo wa pekee, ni ufunguo unaofungua hazina ya mbinguni. Yesu wakati fulani akasema katika ile Yohana 16 na mstari ule wa 23, neno la Bwana linasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuniomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba habari gani kusingekuwa na fursa ya maombi? Habari gani kusingekuwa na wasaa wa maombi? Habari gani kusingekuwa na wakati wa kumtafuta Bwana? Habari gani? Habari njema ni kwamba Mungu anasikia maombi. Mungu anasikia tunapolia. Mungu anasikia tunapoomba. Mungu anasikia tunaposihi. Hii ndio habari. Na Yesu anasema ombeni lolote, ombeni nanyi mtapewa. Mathayo 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Nataka kuambia rafiki unayenisikiliza saa hizi ya kwamba tunapoomba, maombi ni ufunguo. Maombi ni ufunguo wa kweli. Maombi ni ufunguo wa hazina ya mbinguni. Maombi yanatufanya tuingie katika ghala ya Mungu na kuchukua baraka za pekee. Huenda katika masomo ya mbele ambayo yatakuwa yakiendelea, tutagundua ya kwamba shetani kazi yake ni kuiba mibaraka ambayo Mungu amewawekea wateule wake. Ndiyo kazi kubwa shetani anayofanya, wizi. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba shetani haji bali aibe na kuua na kuharibu. Lakini Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Sasa unaweza kuuliza ya kwamba ni nini makusudi ya maombi? Je, Mungu amekusudia nini alipoweka maombi? Alikusudia kufanya nini? Kuna mambo yafuatayo hapa kama matano hivi, tufuatane pamoja. Mungu alikusudia nini? Jambo la kwanza, maombi ni kutegemea na ni kujijengea mahusiano na Mungu wa mbinguni. Maombi yanatujengea mahusiano, yanatujengea kule kuhusiana, relationship, kuhusiana na Mungu. Habari gani unakaa kwenye nyumba ambayo baba na mama hawaongei, watoto hawaongei? Hiyo nyumba ingekuwa ni moja ya nyumba ambayo ina changamoto kubwa sana. Lakini maombi yanatufanya ule mwingiliano, yale mawasiliano ya kwenda na kurudi, mawasiliano ya kusikiliza na kuzungumza. Maombi yanatupatia hiyo. Neno la Mungu linatuambia katika Zaburi ya 62 na mstari wa 8 ya kwamba enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu.
Tunapokimbizwa tunakimbilia kwake. Ni yeye utoshaye, mwovu akitujia. Yafiche ubavuni yako moyo wangu, Yesu unipendaye, kwako ninakimbilia. Mawasiliano, maombi yanatufanya tukimbilie kwa Bwana, yanatufanya twende kwake kwa ujasiri, yanatufanya twende kwake kwa mbio, yanatufanya tukimbilie kwa... Maombi ni mawasiliano, yanatujengea mahusiano na Mungu wa mbinguni. Kwa usipoomba unakosa mahusiano. Maombi ni funguo unayopewa mkononi na kuingia kwenye ghala lenye vyumba vingi, na unafungua chumba baada ya kingine, na unapofungua unakuta baraka zako. Na hapa namkumbuka mchungaji marehemu sasa mchungaji Kisaka aliwahi kusema ya kwamba katika mahubiri yake yaliyovuma sana Tuliwa kwa Yesu, aliwahi kusema ya kwamba juma hili ni juma la mibaraka, chukua mbaraka wako. Juma hili ni juma la mibaraka, chukua mbaraka wako. Na nataka kuambia ya kwamba maombi ni nguvu ya kuchukua mbaraka wako. Jambo la pili, kusudi la funguo za maombi. Jambo la pili tunaliona hapa ya kwamba baadhi ya mambo hayatokei kwa sababu hatuombi. Kuna mambo maishani hayatakuja kwa sababu hatujamuita Mungu katika maombi. Yako mambo maishani ambayo hatuwezi kuyapata kama hatutakuwa tumeomba. Maombi yanatufungulia nafasi, yanatufungulia opportunities, yanatufungulia fursa mbalimbali za kupokea mibaraka ya Mungu. Yakobo akaandika katika kitabu kile cha Yakobo sura ile ya 4 na mstari ule wa 2 hadi wa 3. Akaandika anasema, mwatamani wala hampati kitu. Anasema mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumikie kwa tamaa zenu. Rafiki yangu mhubiri mwenzangu mchungaji David Mbaga ameandika kitabu kinachoitwa Siri ya Maombi Yanayojibiwa, na akaeleza sababu kwa nini maombi hayajibiwi. Moja ya jambo ambalo limeelezwa katika kile kitabu cha Siri za Maombi Yanayojibiwa, na kama hujapata nakala yako tafadhali tafuta nafasi upate nakala hiyo ya Siri za Maombi Yanayojibiwa. Mchungaji Mbaga ameeleza kwa kina kwamba kwa nini maombi mengine yanajibiwa. Ni kwa sababu tunaomba vibaya. Hatuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hatuombi sawasawa na Mungu anavyotaka. Maombi mengine hayatatokea ama vitu vingine haviwezi kutokea maishani kama hatutaomba. Nikurejeshe kwenye kisa kimoja cha Biblia katika Wafalme wa Pili sura ya 19. Kuna mfalme aliyokuwa anaitwa Hezekia. Hezekia mwana wa Amos. Huyu Hezekia alikuwa ni mfalme wa Israeli. Wakati fulani akawa amezingirwa na mfalme wa Ashuru, Senakeribu. Huyu bwana Senakeribu akamzingira, vita vikapangwa dhidi ya Hezekia. Na alipopanga vita dhidi ya Hezekia, Hezekia akamwomba Bwana. Biblia inasema akamwomba Bwana. Na ninapenda maneno ya nabii Isaya anayomwambia Hezekia. Anamwambiaje? Anamwambia hivi katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ile ya 19 na mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Huyu ni Mungu anamwambia Isaya, akamwambia mfalme Hezekia, kwa kuwa umeniomba juu ya mfalme wa Ashuru nimekusikia. Ngoja nikwambie rafiki, unaposikiliza neno hili, kwa kuwa umemwomba Mungu kwa sababu ya kupata mtoto, Mungu amekusikia. Kwa sababu umemwomba Mungu kwa ajili ya uponyaji, Mungu amekusikia. Kwa sababu unamwomba Mungu kwa ajili ya mambo ya shule, Mungu amekusikia. Kwa sababu tumemwomba Mungu atuondolee janga la korona, Mungu ametusikia. Kwa sababu tunamwomba Mungu akuondolee ugumba, Mungu amekusikia. Kwa sababu unamwomba Mungu kwa ajili ya mume wako aliyekimbia, rafiki sikiliza, Mungu amesikia. Kwa sababu unaomba kwa ajili ya jirani anayekusumbua, Mungu amekusikia. Kwa sababu unaomba jambo fulani, Mungu amekusikia. Hili ndilo neno anamwambia Isaya. Isaya anamwambia Hezekia, Anamwambia kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Kwa maneno mengine Hezekia asingeomba, kwa maneno mengine Hezekia asingesema, kwa maneno mengine Hezekia asingalipiga magoti na kuomba. Oh, rafiki zangu wa Sonda ya Dilu wana wimbo unasema piga magoti uombe. Piga magoti uombe. Kwa sababu umeomba, Mungu amesikia. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukasema kama Mungu anajua yote, kwa nini anahitaji nimuombe? Maombi ni sehemu ya maisha yetu. Mungu anataka tuombe. Kuna vitu havitokei maishani isipokuwa tumeomba. Kuna mambo hayatokei katika maisha isipokuwa tumepiga magoti na kuomba. Kuna vitu hatutavipata isipokuwa tumeomba. Rafiki, omba. Jambo la tatu, maombi yanaonyesha shauku yetu ya kuhitaji. Maombi yanaonyesha shauku yetu ya kuhitaji. Na hapa nataka uelewe, katika kitabu cha Marko sura ile ya Marko sura ya 10 na mstari wa 46 hadi 52, kuna kitu hapa kinasema. Hapa kuna mtu anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Yesu alikuwa anapita zake Yeriko, na kwa wale wanafunzi wa Biblia watagundua ya kwamba safari hii Yesu alipokuwa anapita, Yesu ndiyo ilikuwa safari yake ya mwisho. Hii ilikuwa ni safari ya mwisho, na Yesu hapa alikuwa anapita na alikuwa harudi tena. Kwa hiyo kama Bartimayo asingalipiga kelele, asingaliponywa. Kwa hiyo Bartimayo akapiga kelele. Aliposikia kwamba ni Yesu anapita, akapiga kelele. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, uniokoe. Watu wakajaribu kusema, wewe acha kupiga kelele, nyamaza, nyamaza. Lakini Biblia inasema akazidi kupiga kelele na Yesu akamsikia. Aliposikia akasimamisha msafara. Na ulikuwa ni mkutano wa watu wengi. Akasimamisha msafara. Na aliposimamisha msafara, Yesu akamwambia mleteni. Na wale wale waliomwambia acha kupiga kelele ndio akamwambia jipe moyo, jipe moyo, nenda, nenda, nenda nakuita. Alipofika akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini? Akasema mimi nataka kuona. Ngoja nikwambie kitu. Bartimayo asingalipiga kelele, asingaliponywa. Na nataka kukuambia kelele za Bartimayo ndio zinafanya mpaka leo tunazungumza habari za Bartimayo. Bartimayo angenyamaza, mambo yake yasingaliandikwa, mambo yake yasingalisemwa kwenye Biblia. Angalinyamaza, tusingezungumza habari ya Bartimayo kwa sababu asingalifumbuliwa macho. Ni kwa kelele zake leo tunasoma habari za Bartimayo. Ni kwa kelele zake leo tunajifunza habari ya Bartimayo. Ni kwa kelele zake leo tunazungumza imani ya Bartimayo. Sikiliza rafiki, usinyamaze Yesu anapopita. Piga kelele katika maombi. Piga kelele kwa maombi. Wale watu wote waliokuwa na Yesu wakati anakwenda zake Yerusalemu pale Yeriko, wale watu wote walikuwa na shida. Watu wengi walikuwa na shida. Kulikuwa na watu wana shida mbalimbali. Pale kulikuwa na wagonjwa, kulikuwa na viwete, kulikuwa na vilema. Sio kwamba Bartimayo ndiye tu alikuwa, sio kwamba tu Bartimayo ndiye alikuwa kipofu peke yake. Kulikuwa na vipofu wengi lakini hawakuponywa. Ni yeye tu alipopiga kelele. Sikiliza rafiki, kuna watu wana shida nyingi na hawawezi kamwe hawataweza kupata isipokuwa wameomba. Kuna mambo mengine maishani hayawezi kuja mpaka umefanya maombi. Rafiki yangu, ninachotaka kukwambia upate kusikia hili, kuna vitu usipoomba havitakuja. Mwingine alikuwa ni mwanamke yule aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 katika Marko sura ile ya 5. Marko sura ya 5 kuna kisa pale kinazungumzwa. Mwanamke aliyetokwa damu miaka 12. Akasema nikienda nikigusa tu pindo la vazi la Yesu nitapona. Nikienda tu nikagusa pindo la vazi la Yesu mimi nitapona. Na hivyo akaenda, Biblia inasema akaenda nyuma nyuma huku kwa kina Petro, akaenda kagusa pindo la Yesu, mara akapona. Sikiliza. Hata Yesu akasema jamani, kuna mtu amenigusa. Petro akasema, wewe bwana, watu wengi wanakuzunguka hivi bwana mkubwa, alafu unasema ya kwamba ameguswa. Umeguswa na nani? Sikiliza rafiki, haijalishi duniani watu wako wengi kiasi gani, mguse Yesu. Haijalishi kundi ni kubwa kiasi gani, mguse Yesu.
Haijalishi watu wamemzunguka ni wengi kiasi gani, mguse Yesu. Haijalishi ni watu wangapi wanaomba, mguse kwa maombi. Haijalishi ni watu wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume, haijalishi ni wakina dada wangapi wanaomba wapate watu wa kuwaoa, wewe mguse Yesu. Haijalishi ni vijana wa maelfu wangapi hawanatafuta wachumba wa kuwaoa hawawapati, wewe mguse Yesu. Utakapomgusa rafiki, Yesu atasikia. Lakini sikiliza jambo hili la nne. Jambo la nne, hili jambo la nne ni jambo la pekee sana. Jambo hili la nne ni jambo la pekee, na nataka ulielewe jambo hili kwa upekee wake, kwamba maombi yanatupunguzia msongo. Maombi yanatupunguzia stress. Kuna relief, kuna nafuu, kuna kutulia, kuna hali ya utulivu mkubwa sana katika maombi. Mtu mmoja aliuliza hivi, nitajuaje ya kwamba Mungu amenibebea mzigo? Nitajuaje kwamba Mungu amekubebea mzigo? Hebu fikiri umebeba mzigo mwendo mrefu, alafu mzigo ule ukauweka chini, ama mtu fulani akakupokea. Utajisikia amani, utajisikia kupungukiwa, utasikia mwili umekuwa mwepesi kwa sababu mzigo umeondoka. Sikiliza, Yesu anatuambia njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye anasema njoni kwangu. Unajua hakuna, ni Yesu peke yake tu aliyesema njoni kwangu nami nitawapumzisha. Ni Yesu peke yake. Hao wanadamu wengine hakuna. Hakuna mtu ambaye amesema njoni, njoo na limzigo lako, njoo na kiroba chako, njoo na sijui shangazi kaja lako, wewe njoo na mamizigo. Nami ni Yesu peke yake. Sikiliza rafiki, mpe Yesu moyo wako, mpe Yesu mizigo yako, na ukishampa, amini ya kwamba amechukua mzigo. Amini ya kwamba Yesu amekubebea. Amini ya kwamba Yesu amekuchukulia. Amini ya kwamba Yesu amebeba mzigo wako. Na kama amebeba mzigo, huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuhofu, huna sababu ya kuwa na hofu, kwa sababu yeye amebeba mzigo wako. Hebu sikiliza hili katika kitabu kile cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 na mstari ule wa 6 hadi wa 7. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote. Usisumbuke, mpe Yesu mizigo yako. Uko wimbo unasema peleka mizigo Kalvari, peleka mizigo Kalvari, Yesu yu karibu. Sema, je, umesumbuka? Je, una changamoto? Je, mambo ni magumu? Peleka mizigo yako Kalvari, peleka mizigo Kalvari, Yesu yu karibu. Lakini sikiliza jambo hili la tano la mwisho, makusudi ya funguo hizi kuu za maombi. Jambo hili kubwa, jambo la tano na la mwisho, tunapoomba Mungu anaingilia kati na maisha ya wengine yanabadilika. Maisha ya wengine yanabadilika. Je, umeshawahi kuombea mtu? Je, umeshawahi kumwombea mwingine? Je, umeshawahi kumwombea mtu fulani mwingine kabisa? Je, umewahi kumwombea? Umeshawahi kumwombea jirani? Umeshawahi kumwombea mtoto wako? Umeshawahi kumwombea mume wako? Mara nyingi watu wamekuwa wakilalamika kwa habari ya watu. Sema huyu bwana, huyu mwanaume amekuwa kichomi, huyu mwanamke amekuwa taabu. Je, swali langu kwako, umeshawahi kumwombea? Je, unajua ya kwamba una funguo? Je, unajua ya kwamba unazo master key za kufungua kila namna ya sanduku la baraka? You have a master key to unlock every divine potential and opportunities in your life. Mungu amekupatia master key, amekupatia funguo kubwa, na funguo hizi ni maombi.
Mara nyingi tumeishia kulalamika badala ya kutumia funguo. Tumeishia kulaumu badala ya kutumia funguo. Tumeishia kushangaa badala ya kutumia funguo. Tumeishia taabuni badala ya kutumia funguo. Rafiki, tumia funguo Bwana alizokupa. Katika kitabu cha Luka sura ile 28, sura ile ya 6 na mstari wa 28, Luka 6:28, neno la Mungu linasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wanawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wanawaonea. Badala ya kulalamikia watu, muombee. Badala ya kumlaumu watu, muombee. Badala ya kumsema na kumsengenya, muombee. Badala ya kumsimanga, muombee. Badala ya kumtikisa-tikisa, muombee. Badala ya kumwombea mabaya, unasikia watu wanakuambia muombee adui yako njaa, adui yako muombee njaa, adui yako muombee agongwe na bodaboda, adui yako muombee agongwe na trekta na gari. Neno la Mungu linasema adui yako muombee. Tena akiwa na njaa mpe chakula. Tena akiwa na kiu mpe maji. Biblia inasema hivi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kumbe tukiombeana tunaponywa. Kumbe tukiombeana Bwana anasikia. Kumbe tukiombeana Bwana anatuponya. Rafiki, Biblia inaposema ungamieni ninyi kwa ninyi, muombeane mpate kuponywa. Katika kipindi ambacho tuna changamoto kubwa, katika kipindi ambacho changamoto zimetapakaa, huu ndio wakati wa kuombeana. Huu ndio wakati wa kutiana moyo. Huu ndio wakati wa kubarikiana. Huu ndio wakati wa kusemeana mema. Huu ndio wakati wa kutendeana mema. Sikiliza rafiki, yawezekana muda wote huu umekuwa ukihangaika bila kujua ya kwamba una funguo mkononi mwako. Yawezekana maisha yako yamekuwa magumu bila kujua ya kwamba una ufunguo mkubwa moyoni mwako. Nikutie shime, nikutie shime leo, nikutie moyo leo. Tumia funguo. Tumia mamlaka ya funguo ulizo nazo. Tumia mamlaka ya funguo ambazo unazo. Tumia mamlaka ya kweli ya funguo za kweli ulizo nazo. Tumia mamlaka. Bwana amekupa funguo mkononi mwako, na funguo hizo ni za kufungua store za Mungu, ni za kufungua ghala za Mungu, ili baraka ziandamane nawe. Badala ya kulalamika, tumia funguo. Badala ya kulaumu, tumia funguo. Badala ya kusengenyana, tumia funguo. Badala ya kutamani kufa, tumia funguo. Badala ya kutamani kuua wengine, tumia funguo. Tumia, tumia, tumia funguo za maombi. Ukitumia funguo za maombi, Mungu atakubariki. Mungu atakutendea mema. Mungu atakutendea ushindi. Bwana na atubariki hadi wakati mwingine. Mungu na akubariki. Ni mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo. Tuombe. Baba wa mbinguni, baraka zako ziandamane na kila mmoja wetu. Neema yako na ikafunike watoto wako. Yuko mtu hapa amelalamika siku nyingi bila kujua ya kwamba anao ufunguo. Yuko mtu hapa amesononeka siku nyingi bila kujua ya kwamba ana ufunguo. Kuna mtu ameugua muda mrefu bila kujua ana ufunguo wa kuponywa. Kuna mtu hapa amelalamikia ndoa yake muda mwingi bila kujua kwamba ana funguo ya kurekebisha ndoa yake. Bwana, tunakuomba kwa namna ya pekee katika nyakati hizi, wakati tumejifunza somo hili la pekee sana ya kutumia funguo za maombi ulizotupatia, tupe kufungua mibaraka tele ya mbingu, tupe kufungua mibaraka tele ya ushindi katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Mungu na akubariki hadi wakati mwingine.